Mtoto yeyote anayelelewa na mzazi mmoja ana njaa na mzazi yule mwingine asiyekuwepo. Kisa hakuna mtoto ambaye ni single. Anakuwa single katika status ya ndoa, ya mahusiano, lakini mwanadamu yeyote anaonyesha kushoto na kulia, ana mama na baba yake. Sisi sote kama tulivyokaa hapa tuna kushoto na kuume. Mtoto ni wa baba na mama yake. Ndio maana hata ubongo wetu una hemispheres mbili, kuna right hemisphere na left hemisphere, na zinafanya kazi tofauti. Kuna hemisphere inao deal na homo sapien, inao deal na logic ya mtu, na kuna limbic inao deal na emotions za mtu, miemko. Kuna ubongo upande wa mama na ubongo upande baba. Unaweza ukawa watoto wale mahusiano yanaweza kaa yamefeli, lakini hamkufeli kuzaa. Nini baba na mama hamjapatana kuishi pamoja, lakini ule mtoto amezaliwa sio kwa sababu muli have sex. Kuna watu wako katika ndoa miaka hawajapata mtoto, lakini wana have sex. Mtoto sio zao la tendo la ndoa. Mtoto ni zao la mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na ana hatma kabisa katika dunia hii, na ameletwa kwa wazazi wawili, baba na mama.